Wangu shwari.
Kama kaa.
Uko vizuri?
Bana, mimi niko njema sana. Siku ya leo wasanii wameamua kuungana na kufanya tukio kubwa sana kama hili. Hii imeongea nini kwenye tasnia?
Kwenye tasnia kwanza ni kitu kikubwa kwamba tunathamini mchango wa ambao wameshatutoka. Hawa ndo wametengeneza njia, ndugu yangu. Sisi tumekuja hapa sasa hivi tunatengeneza hela kwenye hii sanaa, lakini sio kwa sababu eti ninafanya kazi sana, au sio kwa sababu natumia akili sana, au sio kwa sababu eti nina kipaji sana. Sina chochote. Hata wao walikuwa na vipaji sana, lakini walichonga njia. Umeona zamani waandishi wa habari hicho wanachokifanya wewe walikuwa waingizi ambacho unakiingiza sasa hivi. Ina maana wao wamepambania hii game mpaka wanachokipata sasa hivi. Ina maana wanaofuata watakuwa wanaingiza hela nyingi kuliko wewe ulipo sasa hivi. Kwa kama sisi tunaingiza hela sasa hivi, sio kwa sababu ya akili zetu, ni kwa sababu ya ndugu zetu walichonga njia. Kwa kama kitu kikubwa kama hivi kinafanyika, tunakuja pia kwa ajili ya kusema asante.
Watu mashuhuri wengi wametangulia mbele za haki, lakini wewe binafsi ni nani ambaye anakugusa moja kwa moja unasema da, kwa sababu ya brother fulani au sister fulani mimi lazima niende?
Mimi kiukweli mimi nilikuwa mshabiki wa Majuto sana, Majuto na Steven Kanumba. Kiukweli mimi ni shabiki wao mkubwa sana. Na nawaambiaga watu, mimi ukija nyumbani kwangu YouTube, kwenye screen ya TV ukiingia tu hivi zina pop up movies za Kanumba, kwa sababu waga naangalia tena, naangalia tena. Kwa mfano movies za Majuto waga natazama. Sasa movies za Majuto hiyo ni vichekesho. Ukishaangalia movie ukacheka, ni ngumu sana kuirudia afu ukacheka, sababu unajua kinachotokea. Lakini movie za Majuto waga nacheka utafikiri sijawahi kuiona hiyo movie. Kwa hiyo ni watu ambao nawakubali sana, na kuna muda mwingine unakutana na picha ya Majuto, unaona, hivi kumbe ashakufariki. Yaani wewe uamini kama ashaondokaga yani. Kwa hiyo ndo mashabiki zangu, mimi ni mashabiki zao wakubwa sana, mashabiki wa kazi zao. Kama zile kazi zao hata kule mitandao ya kijamii kuna watu zinawaingizia hela. Kama uena ni miongoni mwa familia, basi mimi mpaka leo bado na support. Ndugu yangu.
Na kuna tukio kubwa sana la kijamii ambalo umelifanya KIREDIO, na wewe umekuwa mmoja kati ya watu ambao wameliongoza tukio lile la mtoto Amal. Kwanza hongera sana mwana.
Shukrani sana ndugu yangu.
So far mmefikia wapi?
Kiukweli michango ilikuwa ishakamilika tangu wiki iliyopita. Process ambayo ilikuwa imebaki ni serikali kushirikiana na hospitali ya taifa ku approve referral, waandike utambulisho, wasafiri. Jambo ambalo limekuwa lina delay kwa wiki hii hapa. Kwa hiyo jana kidogo pia niliona niandike. Kwa kwenye kuandika tunamshukuru Mwenyezi Mungu, serikali imereact, hospitali imereact ngazi za juu kabisa. Wengine pia walikuwa hawana taarifa wameingia katikati. Kwa hiyo Mungu akisaidia, mpaka wiki ijayo Ijumaa watakuwa wameshaondoka.
Man, playing that position is not easy mwanangu. Umewezaje?
I say, unajua kwa mfano kama jana wakati na post ile post, unajua kichwa kinauma sababu pale kuna watu unawataki. Unataki serikali, unataki taasisi kubwa kama Muhimbili. Kwa kiukweli mimi binafsi yangu nilikuwa na wasiwasi, lakini mwisho wa siku nikasema Mungu Bwana alinitumia mimi kuchangisha. Yaani ndio tulikuwa tuna timu kubwa, comedians wali support sana, wasanii wakubwa wali support, lakini alikuwa anaonekana maisha movement ni KIREDIO. Kwa hiyo kikitokea chochote ataulizwa KIREDIO. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nikaona sawa, mimi nishaingia kwenye hii risk tangu mwanzo, wacha nimalize. Kama nitakuwa nimeharibu, Watanzania wenyewe wanaona, lakini pia Mwenyezi Mungu anaona. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, at least imekuwa ina impact.
Tukitoka nje ya charity kidogo, kuna kipindi KIREDIO ulishukuru sana Diamond alikubali kazi yako, aliposti pale na nini, na ulifika mbali mpaka kusema kwamba utaomba kipindi Wasafi. The process ikoje mpaka sasa hivi?
Unajua kila kitu ni process. Tunaangalia sana sana sasa hivi tunahitaji kutengeneza hela. Kwa hiyo kuna maongezi ya namba ya 0 0. Sasa hivi tu kwenye maongezi ya 0 0 kwamba hapa ongeza 0 2. Ah, bwana 0 2 ngumu. Kwa hiyo tuna bageni masifuri. Sifuri zikikaa vizuri tunafanya kazi.
Maana nataka nijue kuhusiana na prank zako unazozifanya. Ni hivi zikuletei noma zile.
Noma sana. Mimi nina kesi. Mimi ndo konta, mimi nina hadi makesi. Napambana nayo tu. Maisha yanaenda.
Bana, tutakutafuta nje hapa tupige story shares bro.